Niseme ya kwamba mambo ya ukulima, mabadiliko ambayo tunafanya katika sekta ya kahawa na majani chai na maziwa imeenda mzuri. Mambo ya majani chai imefaulu kiasi kubwa. Wiki tatu iliyopita tulitoa bonus kubwa ambayo haijafanyika hapa katika historia ya ukulima wa majani chai katika Kenya. Mambo ya maziwa imeenda mzuri. Mimi najua iko matatizo sahihi kwa sababu ya mvua mingi. Iko majadiliano tunaendelea naye ndio tujue vile tutastabilize hiyo sekta ya maziwa. Na nipongeze Mheshimiwa Muhika Mutai na Wakulima Dairy. You have done well, my brother. Mukurweini Dairy is admired across the country. Hata kwetu huko Mathira watu wanaleta maziwa hapa Mukurweini. Watu Kieni wanaleta hapa Mukurweini because of good leadership. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi tutashikilia wakulima ya maziwa. I know hapa Mukurweini ni kahawa na maziwa na lazima tushikilie hiyo sekta. Mambo ya kahawa tulianza kufanya mabadiliko, tukakuwa na pingamizi kali kutoka kwa wale ambaye wako katikati ya mkulima na mkunywaji wa kahawa hapa katikati, kwa sababu wanatununulia bei kidogo, wanauza bei kubwa, wanakula faida yote. Na sisi hatuna vita na hawa, sisi tunamwambia simkubali hii faida tugawane, hakuna makosa, tunajua ile mnauza, ile mmetununulia, hii iko hapa katikati, tupigane nusu bin nusu. Kwa nini mnataka kula yote? Wanakatalia hapo. Sasa walikuwa wametengeneza jama ati ndio tuachane na mabadiliko, wanakataa kununua kahawa, wakae naye ati ndio tuachane na hiyo mabadiliko. Na walifanya hivyo mwaka wa 2019, serikali ikaigiza baridi ikawakubalia kuendelea. Wakafanya hivyo 2020. Saa hii tumesema hakuna. Kama mtaki kununua ni sawa. Tumetafuta pesa ya serikali 4 billion na tuko na ingine bilioni 2. Sasa tunapanga saa hii waziri ya ushirika na Mathenge uende ukae na Chelugui kesho, nitamwambia mpange vile hii pesa itafika kwa mkulima direct. Tupeane advance ya 80 shillings. Tukipata soko ile itakuwa juu, tukuje tuongeze. Tumefanya mpango na rais. Mimi namshukuru rais, aliongea na balozi wa Marekani, amekuja tumeketi na balozi wa Marekani Meg Whitman, ametupangia wanunuzi wa kahawa wenyewe wale wako Umarekani wanaitwa Starbucks, wanakuja hapa kuonana na rais na mimi wakiwa wakinunua kahawa yetu direct, kwa sababu wenye kununua kahawa yetu hapana wa Marekani, ni watu wako Europe, na nchi moja ndio inauza kahawa mingi sana duniani na hawana hata mti moja ya kahawa. Hao ni broker tu. Sasa sisi tunataka hii broker tuondoe. Wenye kukunywa kahawa ni Waamerikani na wanapenda kahawa yetu sana. Kwanza hawapatii kahawa yetu no gucamithio gacamithagio gaitu kanini tondu ke mucamo muno. Tumewaambia Waamerikani hii ya kuongezwa ya blending kidogo hapana, kujeni mchukue yetu mkunywe ikiwa original. Na hiyo Amerikani wakikunywa yetu ikiwa original, haki ya Mungu hii kahawa atanunua miaka yote. Tondu moyaga kahũa gaitũ nĩ ũrĩa gekega, makagũra kahũa karĩa kangĩ thĩ yothe, makoya gaitũ magekĩra kanini. Andũ a Amerika maigua kamũcamo kau gaitũ nĩko manyuaga. Rĩu tũrera athũngũ acio atĩrĩrĩ, tigai gaka ga gũcamithio, ũkai tũmũnengere karĩa ko kene karĩa original, na tũmwenderie na inyuĩ goro. Gatiguo? Na andũ acio manyua gaitũ tondũ kahũa watuĩka mũndũ wa kahũa ũngĩaga kũnyua mũndũ arĩagwo nĩ mũtwe. Mangĩcama gaka gaitũ original maũndũ maitũ nĩ magĩra. Rĩu mũhoere Ngai andeithie ndĩmacamithie. Nĩguo nĩ mũkũhoya Ngai? Nĩngwenda mũhoere mbara ĩyo tondũ nĩ nene na twĩ hakuhĩ gũtoria. No tondũ nĩtũronire mbeca cia kũrĩha arĩmi mĩeri 6, rĩu gũtirĩ stress. Arĩmi tũmarĩhe, tũmarĩhe, tũkĩng'ang'ana gũcaria thoko. Na Ngai nĩagũtũteithia tuone thoko ya kahũa. Mũrĩmi ndaunagwo guoko, nĩguo tũrageria kwĩra mburũka ici cia kahũa. Mũrĩmi ndaunagwo guoko. Mũrĩmi nĩ wa gũteithĩrĩrio nĩgetha rũciũ akũrĩmĩre wone kĩndũ gĩa kũgũra kuma kũrĩ we. No ũngĩkĩmũhinyĩrĩria ũkĩmũnine rĩ, gũtirĩ ũndũ angĩgũteithia.